Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya mchezo mkubwa ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini ni mchezo ambao utaikutanisha miamba ya timu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Platinum ya kule Zimbabwe. Ifahamike mchezo huo tutashuhudia ukipigwa katika dimba la Harare Stadium siku ya tarehe 23 mwezi wa 12 mwaka 2020, ikiwa ni mzunguko wa pili wa klabu bingwa barani Afrika. Ifahamike kikosi cha Wekundu wa Msimbazi tumeona kimeweza kusafiri na wachezaji 24, lakini kwa upande mwingine tumeshuhudia kuna baadhi ya wachezaji muhimu ambao wataukosa mchezo wa Simba dhidi ya Platinum, ambapo ifahamike katika mchezo wa kwanza Plateau dhidi ya Simba wachezaji hao waliweza kujumuishwa katika kikosi cha Simba. Kwa sasa kikosi cha Simba kimeweza kuondoka na wachezaji 24, lakini kuna wengine wameweza kuachwa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kutokana na sababu za hapa na pale. Tutaenda kutajia listi ya wachezaji ambao wataukosa mchezo wa Simba dhidi ya Platinum ikiwa ni mchezo wa pili, na mshindi wapo wataweza kufuzu hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika kwa mwaka 2020 2021. Ifahamike moja ya mchezaji wa kwanza ambaye ataukosa mchezo wa Simba dhidi ya Platinum ni Bernard Morrison, mmoja kati ya wachezaji ambao wanakera sana na tulimshuhudia aliweza kujumuishwa katika kikosi cha wachezaji 24 katika mchezo wa kwanza, ambapo mchezo huo ulikuwa ni Simba dhidi ya Plateau United ya Nigeria, lakini kwa sasa mchezaji huyo hatakuwa tena katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi baada ya kupata homa, na mchezaji huyu tumemshuhudia aliweza kulazwa katika hospitali ya pale Dar es Salaam, na kwa sasa tunaona mchezaji huyu hatakuwa sehemu ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Ukiachana na Bernard Morrison, mchezaji
Vile vile kocha wa Simba Sports Club Steven Vandenbroeck ameweza kufunguka kutokuwepo kwa wachezaji wawili wengine, yaani mchezaji anayofahamika kwa jina la John Bocco, mmoja kati ya mastriker na team captain. Mchezaji huyu kwa sasa bado amelala kitandani kwa mujibu wa maneno ya kocha wa Simba akisema kwamba mchezaji wake John Bocco amelala kitandani na bado yupo kitandani, hayupo sawa. Na vile vile akaweza kufunguka na kusema tena golikipa wake Aishi aliumia katika mchezo uliopita na anaweza kuchukua wiki au zaidi ili kuwa sawa. Kwa hiyo naye Aishi Manula ni miongoni mwa wachezaji ambao wataukosa mchezo wa Simba dhidi ya Platinum. Tulishuhudia katika mchezo uliopita ambapo Simba waliweza kucheza dhidi ya KMC, aliingia golikipa mwingine anaofahamika kwa jina la Beno Kakolanya, lakini kwa upande mwingine kipa huyo kwa sasa hayuko fiti kwa mujibu wa maneno ya kocha wa Simba Sports Club.
Mwingine huenda akaukosa mchezo wa Simba dhidi ya Platinum ni Tadei Lwanga, moja kati ya wachezaji ambao wamesajiliwa katika dirisha dogo la usajili. Lakini kwa upande mwingine, siku ya jana tuliweza kumshuhudia CEO wa klabu ya soka ya Simba aliweza kufunguka na kuhusiana na kibali cha mchezaji huyu anayefahamika kwa jina Tadei Lwanga kucheza mchezo wa Simba dhidi ya Platinum, na ambapo ameweza kusema maneno yanayosema hivi: bado Simba inaendelea kupambania kibali chake. Wapo katika hatua za mwisho, tayari wamewasiliana na klabu yake ya zamani ya Tanta FC ya Misri kuhakikisha kwamba wanapata kibali cha mchezaji huyo kucheza. Lakini kwa upande mwingine ni issue ya probability. Ukiongelea probability, yani kitu kinaweza kikatokea ama kisitokee. Kwa hiyo huenda Tadei Lwanga naye akaukosa mchezo wa Simba dhidi ya Platinum. Wachezaji wengine ni mchezaji anayefahamika kwa jina la David Kameta Duchu, mmoja kati ya mafullback hatari sana, akiwa anacheza fullback namba 2. Mchezaji huyu kwa upande wake yupo na timu ya taifa ya Ngorongoro Heroes chini ya miaka 20, na tunaona mchezaji huyu ni tegemeo sana katika kikosi hiko. Kwa hiyo naye ataukosa mchezo wa Simba dhidi ya Platinum. Lakini ukiachana na mchezaji mwingine ni Charles Lafia, mmoja kati ya mastrika ambao hakuweza kuitwa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi cha wachezaji 24. Naye Charles Lafia hatakuwa sehemu ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Na mchezaji mwingine ni mchezaji anayecheza nafasi ya beki wa katikati, huyu si mwingine ni Kennedy Juma. Tunaona kutokana na safu ya mabeki ya Simba kwa sasa inaongozwa na Pascal Wawa pamoja na Joash Onyango, bila kumsahau Ibrahim Wame na Erasto Nyoni. Basi beki huyu Kennedy Juma kwa upande wake hakuweza kupata nafasi ya kujumuishwa katika kikosi cha wachezaji 24. Lakini kwa upande mwingine tuliweza kuona kikosi cha wachezaji 24, kikosi hicho kikiongozwa na magolikipa watatu, yani Aishi Manula, Ali Salim, Beno Kakolanya, bila kusahau viungo nane, yani Jonas Mkude, Mzamiru Yassin, Saidi Ndemla, Tadei Lwanga, Larry Bwalya, Hassan Dilunga, Francis Kahata na Clatous Chota Chama, bila kusahau strikers Ambao mastrikao ni sita, yani John Bocco, Meddie Kagere, Chris Mugalu, Miraji Athmani, Luis Jose Miquissone na Ibrahim Ajibu. Na kwa upande wa defenders, yani mabeki, tumeona kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kina mabeki saba, yani Shomari Kapombe, Gadiel Michael, Mohamed Hussein, Erasto Nyoni, Ibrahim Mohamed, Joash Onyango na Pascal Wawa. Hicho ndicho kikosi ambacho katika kikosi hiko kuna mchezaji anayefahamika kwa jina la Tadeo Lwanga, huenda akacheza ama asicheze mchezo wa Simba dhidi ya Platinum. Mchezaji huyu ni tegemeo kwa sasa kwa sababu yeye anacheza nafasi ya kiungo mkabaji. Ukiangalia kwa nafasi za viungo kwa Simba ni mchezaji anayefahamika kwa Jonas Gerard Mkude na Said Ndemla, lakini kwa upande mwingine kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kinahitaji kufanya defense kubwa, yani kuzuia katika mchezo wa Simba dhidi ya Platinum ambao mchezo huo wapo ugenini, ili matokeo hayo yawezeshe kurudi katika nchi ya Tanzania na kutafuta ile tiketi ya kushiriki Ligi ya Mabingwa. Kama ulikuwa na sambamba kwa upande wako, tuambie kutokana na Morrison kukosekana katika mchezo wa Simba dhidi ya Platinum, je, itaweza kuleta athari kutokana na usumbufu wake? Tunamshuhudia mmoja kati ya wachezaji ambao wanawapunguza sana mabeki na kusababisha mabeki kupata njano, kwa hiyo huenda pengo lake likaonekana. Tuambie katika session ya maoni, wewe unazungumzia vipi kukosekana kwa Morrison? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.